Mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan akiwa Dar es Salaam anatujuza zaidi kinachoendelea kwa sasa.
Asubuhi ya maamuzi imewadia. Rajabu Mdundu, mkazi wa hapa Dar es Salaam, yupo hapa tayari kwa kupiga kura ambayo inaamua aina ya kiongozi anayemhitaji kwa miaka 5 ijayo.
Kiukweli najisikia furaha kwa kutumia haki yangu ya kikatiba. Nimepiga kura kwa kumchagua ninaye mpenda, lakini pia kwa ambaye naona kabisa kwamba ana uwezo wa kufanya vema katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watanzania leo wanachagua rais mmoja kati ya wagombea 15 wanaowania kiti hicho kwa tiketi za vyama mbalimbali, huku wagombea vinara ni Daktari Magufuli wa CCM na Tundu Lissu wa Chadema. Hata hivyo, kura ni siri, lakini siri inayoleta matokeo ya dhahiri.
Kwa kweli nasikia furaha kubwa sana kwa sababu hii ni haki yangu kikatiba, na mimi nimeamua niwahi mapema na nimefika mahali hapa. Kwa kweli changamoto haziwezi kukosa ndogo ndogo, lakini kwa kweli so far kila kitu kimeenda vizuri.
Hali ya usalama ni shwari, ulinzi umeimarishwa. Kuna jumla ya vituo 81,567 vya kupigia kura kwa pande zote za nchi, Tanzania bara na Zanzibar, na vimefunguliwa asubuhi saa 1 juu ya alama na vitafungwa saa 10 kamili jioni. Hivyo Watanzania wana takribani saa 10 za kuamua. Namna nyuma yangu ni baadhi tu ya Watanzania kati ya milioni zaidi ya 29 ambao wamejiandikisha katika kupiga kura kumchagua rais, mbunge pamoja na madiwani. Hawa hivi sasa wanatimiza haki yao ya kikatiba ya kumchagua rais, na matokeo yatatangazwa hapo baadaye, na taarifa zaidi tutaendelea kuzileta kwako kutoka hapa. Mimi ni Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Ni taarifa ya awali ya mwenzetu Rajab Hassan, ila kwa sasa naomba tujiunge naye kwa njia ya simu kutoka katikati ya jiji kuu la Tanzania, Dar es Salaam, kutujuza hasa upigaji kura umeanza namna gani na uko wapi kufikia sasa. Rajab, hujambo? Naamini mambo shwari kabisa huko. Hebu tujuze kwa sasa hali ya upigaji kura imeanzaje na kufikia sasa ni kipi cha kuripotiwa, Wakenya pia wafahamu na Wanaafrika Mashariki kwa ujumla.
Nashukuru sana Lofty Matambo, habari za hapa ni njema, nikiwa katikati ya jiji la Dar es Salaam, na hali ya uchaguzi inaendelea kuwa shwari, ulinzi umeimarishwa, hakuna chokochoko wala mtu ambaye anaweza kusema kwamba anatibua tibua nyongo. Lakini tunachokishuhudia hapa ni kwamba Watanzania wengi wameonyesha namna ambavyo walikuwa wakiusubiri uchaguzi huu kwa hamu. Wengi wamejitokeza na hadi uchaguzi unaingia nguo ya kwanza asubuhi hii, ilitarajiwa kwamba mpaka siku itakapoisha Watanzania zaidi ya milioni 29 watakuwa wamepiga kura zao kumchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Lakini hawa watu watauongoza umma wa Watanzania kwa kipindi cha takribani miaka mitano ambayo imesalia. Kwa hiyo Lofty Matambo, hali ya hapa ni shwari, vituo vimefurika, lakini kwa wakati huu ninapotoka katika kituo kimojawapo hapa katika eneo la Kijitonyama mjini Dar es Salaam, inaonekana kabisa kwamba wengi waliweza kuitumia haki yao ya kikatiba mapema mno. Kwa hivyo hivi sasa wasimamizi wa vituo wameendelea kuwa wanakunywa kahawa wakiendelea kusubiria mtu mmoja mmoja ambaye anafika kwa wakati huu. Lofty Matambo.
Na tulishuhudia katika uchaguzi ule mkuu mwingine uliopita kukiwa na pata shika za hapa na pale, haswa kama ilivyotajwa kila mrengo. Chama cha CCM kinasema ni maendeleo, Chadema kinasema ni haki. Je, kunatarajiwa kushuhudiwa nini katika mirengo hii miwili kufikia jioni wakati upigaji kura utakuwa umefungwa, Rajabu?
Vyama vyote vina ubiri zile sera ambazo huenda zikawa zinakubalika kwa Watanzania. Chadema wanadai haki na CCM wanadai maendeleo, na kwa mujibu wa wafuatiliaji wa mambo ni kwamba kuna nafasi fulani ambayo inaweza kupelekwa kwa chama tawala CCM, kwa sababu mambo ambayo wameyafanya yanaonekana, na chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho kinapeperushwa bendera yake na Tundu Lissu ni chama ambacho kinatafuta ridhaa ili kuonesha mwanzo wake wa makali. Kwa hiyo Watanzania wanagawanyika kwa upande huo, wengi wanakuwa wanaamini kile wanachokiona na wengine wanaamini kile ambacho wanaahidiwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni 50 kwa 50, japokuwa upande ambao unaweza ukawa una nafasi kubwa ya kushinda hadi hivi sasa kwa kiasi fulani inaweza ikaonekana Lofty.
Naam. Natumai kaka, kuna wagombeaji wengine sijui nafasi zao zikoje, maana sidhani kama vita vitakuwa ni vya Magufuli, Pombe, Rais na Tundu Lissu. Je, wengine wanasimama wapi katika kuuza sera zao kwenye uchaguzi huu?
Baada ya mpambano wa farasi hawa wawili, chama ambacho kinapata hapo hizo mbio za hizi farasi ni chama cha ACT Wazalendo ambacho kina mgombea wake wa urais ni Bernard Membe, waziri huyu ni kiongozi wa zamani wa serikali ya Tanzania. Na kule visiwani Zanzibar anasimama mwanasiasa wa muda mrefu mkongwe huyu katika siasa za taifa hili, Maalim Seif Sharif Hamad. Na tunaweza tukasema kwamba vyama vinavyofuata wapinzani hawa wawili ni chama cha ACT Wazalendo, lakini kumbuka Lofty Matambo, kuna vyama vingine, ADC ambacho kimesimamisha mwanamke katika mchakato huu, lakini kuna vyama vingine kama Chauma ambacho kimehubiri masuala ya ubwabwa lakini tunaweza tukasema kwamba ni vyama ambavyo vinausindikiza uchaguzi huu, lakini vyama vitatu vinaweka Watanzania katika namna ya kujifikirisha zaidi, nani wafanye uchaguzi kati ya Haki na Maendeleo ama waendelee kutafuta sera nyingine za vyama vingine ambavyo tu kweli ni bado vyama ambavyo vinaonekana kuwa ni vichanga, lakini sio vichanga, vina muda mrefu kwenye siasa. So ni hali ni kama hiyo.
Na kaka, kabla ya kukuachilia, tunajua Wakenya watataka sana kusikia hili. Kuna huyu mheshimiwa ambaye alizua mambo hapa Kenya na kutamba mitandaoni, Mheshimiwa Selemani Bungara kama sijakosea, almaarufu Bwege. Ulisikia wapi? Huyu anasimama wapi katika uchaguzi huu? Labda tufahamu tu.
Selemani aka kama anavyojitambulisha almaarufu Bwege, huyu ni alikuwa akisimama katika nafasi ya ubunge, lakini ni mbali sana na eneo hili la Dar es Salaam, na hata ukiangalia siasa za Dar es Salaam ndizo ambazo zinamulikwa sana na watu, hata Wakenya nadhani wanafuatilia sana siasa za Dar es Salaam pamoja na Zanzibar, lakini huyu bwana yupo na makesi yake ni anabaki pale tu kwamba ulisikia wapi? Ni hivyo Lofty,
Naam, asante sana Rajabu, na tumai huyu bwana angekuwa anawania kiti hapa Kenya angepewa kura na wengi, lakini Watanzania wataamua.
hakika.
Shukran sana kwa taarifa hiyo iliyo na ufahamu. Tutakuwa tunarudi kwa